Mstari wa pili hiyo Kutoka 12 mstari wa pili tunaambiwa kwamba aliweka majira, aligawa majira. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema huu waambie wana wa Israeli kwamba huu kwenu utakuwa ni mwezi wa kwanza wa miezi kwenu, na utakuwa ni mwezi wa kwanza wa miaka kwenu. Maana yake mnakwenda kuhesabu moja kwa habari ya maisha yenu. Kwa lugha nyingine alikuwa anasema mnakwenda kuanza upya. Bwana Yesu apewe sifa. Mnakwenda kuanza upya. Jambo la muhimu sana hilo, kwamba kwa damu ya Pasaka wana wa Israeli walielekea kuanza maisha mapya, historia mpya. Maana yake kuna majira yalikuwa yanakoma na kuna majira yalikuwa yanaanza. Kuna mfumo ulikuwa unakoma na kuna mfumo ulikuwa unaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako ni kwa damu ya Pasaka. Mwambie ni kwa damu ya Pasaka. Mwambie ni kwa damu ya Pasaka. Kuna mfumo ulikuwa unakoma na kuna mfumo ulikuwa unaanza kwenye maisha yao. Hilo jambo hautakiwi kusahau, kwa sababu ukisahau hilo jambo utajisahau wewe mwenyewe, na ukijisahau wewe mwenyewe hauwezi kujipata. Utaisha maisha ambayo sio ya kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka neno la Mungu ndilo hukumu, ndilo hukumu. Bwana Yesu akasema, mimi simhukumu mtu, mimi simhukumu mtu, kwa sababu sikuja kuhukumu, ila neno hilo hilo mnaolisikia ndio litakalofanyaje? Litakalo hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe neno ni hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Majira yamewekwa, lakini kwa haraka haraka kumbuka, juzi tulisema miujiza ilikuwa mingapi? Au ishara au mapigo yalikuwa mangapi? Mapigo yalikuwa mpaka hapo yalikuwa yamepigwa 9. Mpaka hapo yalikuwa yamepigwa 9 na Farao bado kawa mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika mstari wa 7 Mungu anaagiza kwamba mwanakondoo wa Pasaka mtaumla hivi, mtakuwa mmevaa viatu miguuni, mmefunga mishipi viunoni mwenu, na mtakuwa mmeshika fimbo mkononi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa nini hii amri inatoka? Kwa sababu Mungu alishajua kwamba baada ya huyo mwanakondoo wa Pasaka, kitakachofuata Farao na watu wake hawatastahimili kuwaona Israeli katika nchi yao, watawafukuza haraka. Kwa kuwafukuza manake kuna vitu wataacha. Wanaweza wakasahau fimbo, wanaweza wakaondoka bila viatu, wanaweza wakaondoka bila mishipi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akawaambia ili mle huyo Pasaka lazima muwe mmevaa na fimbo mkononi mwenu. Inatupa picha gani? Inatupa picha kwamba Mungu alishajua kwamba kwa damu ya Pasaka lazima Farao aachie. Lazima Farao aachie. Lazima watu wa Farao waachie. Kwa damu ya Pasaka ilikuwa ni lazima kwamba wana wa Israeli watoke katika nchi ya utumwa. Kwa damu ya Pasaka ilikuwa ni lazima kwa majira ya wana wa Israeli kubadilika, kwamba sasa utumwa basi, sasa vifungo basi, sasa kutumikishwa basi, sasa umaskini basi. Bwana Yesu apewe sifa. Ufukara basi. Haleluya, haleluya. Mwamshe jirani yako anayosinzia. Sasa haya mambo unatakiwa kuyajua, na ukiyajua uyaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiyajua ufanyeje? Uyaamini, na ukiamini uyaishi.
Usipojua kwamba kwa damu ya Pasaka majira yetu yametengwa, hautakumbatia maisha yako, utakubali maisha yoyote kwa sababu yamekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama usipojua kwamba kwa damu ya Pasaka majira yamebadilika, hata hiyo damu ya Pasaka unaweza usiipe thamani inayotakiwa, usiipe uzito unaotakiwa. Amebadili majira, amebadili nyakati, ameondoa mateso, ameondoa misiba, ameondoa tabu, ameondoa hofu, ameondoa kushindwa, ameondoa migandamizo, ameondoa utumwa, ameondoa ufukara, ameondoa umaskini, ameondoa mikwamo ya ibada kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama leo unashindwa kuomba, sio mpango wa Mungu. Hata kama leo unashindwa kuomba, sio kazi ya Mungu. Hata kama leo unashindwa kuomba, usifikiri ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Rudi kwa Pasaka. Unanielewa? Rudi kwa nani? Kwa Pasaka. Mama, soma sura 10 mstari wa 8.
Musa na Haruni wakaletwa, lakini ni kina nani watakao kwenda?
Akamwambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu. Anauliza, lakini kina nani watakao kwenda?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
Musa akajibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu
na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini akawaambia,
Farao akasema,
Bwana na awe pamoja nanyi,
Akasema, hey, na Bwana awe pamoja
kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu,
Akasema nimeshawastukia huko pana nini?
uovu.
Pana uovu. Ndo maana akaanza, huko kuna uovu, mimi nikiwaruhusu kuondoka na watoto wenu. Manake alikuwa anataka nini? Alikuwa anataka wana wa Israeli waende, lakini waache uzao wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima, mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Akasema sivyo.
Nao walifukuzwa usoni pa Farao.
Akasema nyie nendeni nyie watu wazima, kwa sababu watoto hawezi kutoa sadaka, waacheni hapa. Manake nini? Alikuwa anataka wabaki ili warudi kufuata watoto wao, wabaki kuwa watumwa. Na ndio maana hauwezi kuwa na amani hata kama umeokoka, wakati mtoto wako anapitia tabu, wakati mtoto wako yuko katika mikono ya adui, unajua anatumikishwa, hauwezi kuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Na anajua kabisa ukikosa amani unakosa wokovu. Nikueleze hilo na ulijue. Ukikosa amani unapoteza nini? Kuna watu wana tabia kukasirika kasirika na wanajidai wenye haki. Ukimwambia unakasirika nini, anasema niache. Ngoja nikwambie, mtaji wa ibilisi kwako ni hasira. Hasira ni mtaji wa nani? Wa ibilisi. Lazima akukalie, hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa kiasi gani. Ukiwa ni mtu wa mahasira, lazima shetani akukalie, kwa sababu hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Sasa maana yake kama umeruhusu hasira, tayari wewe ni mpumbavu, na wapumbavu wote ni mali ya nani? Na shetani. Kwa hiyo usitafute uhalali wa wewe kukasirika. Omba neema ya Mungu ikusaidie uweze kudhibiti hiyo hasira. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mwende nyinyi, mwache watoto. Nani anataka kuokoka aende mbinguni, watoto wake waende jehanamu? Nani anataka? Kwa tumeona moja, Farao amezuia nini? Uzao. Twende mstari wa 10 hiyo.
Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe,
Nendeni mkamtumikie Bwana. Asema kondoo zenu na ng'ombe zenu wafanyeje?
waachwe.
Manake mkamtumikie Bwana mkiwa mafukara, maskini. Na ndio maana watu wanaambiwa ukiokoka umechagua kuwa, sio kweli. Sio kweli. Ni mpango wa Ibilisi, sio mpango wa Mungu.
Ndio maana nawaambia nendeni, nishawaambia Pasaka ya Misri ni kivuli cha Pasaka halisi ambayo ni ya kwetu sisi. Mwanakondoo aliyechinjwa kule nchini Misri ni kivuli cha mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu, manake Kristo. Hata unapookoka leo kwa damu ya mwanakondoo wa Pasaka, Ibilisi ana hoja hizi. Hizi hoja bado anazo. Anataka uzao wako ubaki utumwani, anataka mali zako zibaki utumwani, uwe maskini. Ehe, tuendelee mama.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama na dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa
Akasema, Wanyama wa dhabihu na sadaka
ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao
Inatupasa.
Farao akamwambia Musa, nenda zako ujiangalie, usinione uso tena, kwani siku hiyo utakayoniangalia uso wangu utakufa.
Bwana Yesu apewe sifa. Twende 12. Soma kuanzia mstari wa 20.
Wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Endelea.
Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama lile neno la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha,
Wakataka vyombo vya fedha, wakataka vyombo vya dhahabu, Na mavazi.
na vyombo vya dhahabu, na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri hata wakawapa kila walichokitaka.
Bwana Yesu apewe sifa. Endelea kidogo.
Nao wakawateka Wamisri nyara.
Asante. Bwana Yesu. Si unanielewa? Alikataa wana, asema watoto mwache, akasema mali mwache. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baada ya mwanakondoo wa Pasaka kuchinjwa, Farao aliwaambia mwenyewe, chukueni watoto wenu, chukueni na ng'ombe zenu na kondoo zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Na haikuishia hapo. Mungu alikuwa amewaambia kwamba kabla ya kuondoka, takeni vitu, takeni vyombo vya fedha na dhahabu kwa Wamisri. Wakavitaka, wakapewa vyombo vya fedha, wakapewa vyombo vya dhahabu, wakapewa na mavazi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hawakuondoka nchini Misri wakiwa maskini. Hawakuondoka nchini Misri wakaacha watoto wao. Hawakuondoka nchini Misri wakiwa na uhitaji wa kitu chochote kilicho chema. Kila walichokiona ni chema walikichukua. Bwana Yesu apewe sifa. Waliwaambia Wamisri, lete hiki, lete hiki, lete hiki, lete hiki. Wamisri wakatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Pasaka ilishakomesha umaskini, ilishakomesha uhitaji, ilishakomesha utumwa wa uzao. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Damu Ya Pasaka ukisoma mstari wa 12, 12, 12 anasema nami nitahukumu miungu yote katika nchi ya Misri. Maana yake hakuna roho yoyote ambayo ilikuwa na mamlaka wakati huo kumiliki Mwisraeli, zote zilikomeshwa. Kumiliki wa Israeli zilikomeshwa, nguvu zao ziliondoshwa, uwezo wao uliharibiwa kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, nguvu za mizimu hata kama wana hasira kiasi gani, kwa damu ya Pasaka miungu yote ya ulimwengu, miungu yote ya ulimwengu, miungu yote ya hebu Sefania 2, Sefania 2, Sefania 2, 2, soma mstari wa 11.
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha.
Bwana atakuwa mwenye kuwatisha,
Kwa maana atawafisha kwa njaa miungu yote ya dunia.
Unasikia anasema kwa maana atawafisha miungu yote ya dunia. Atawafisha kwa njaa. Hawatapokea sadaka. Unanielewa? Hawatajifurahisha kwa kugandamiza wewe, kuzuilia baraka. Unanielewa? Manake wakifanikiwa kuzuia baraka, wao wanashiba. Unanielewa? Sasa hapa anasema kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka amewafisha kwa njaa. Amehukumu kufishwa kwa njaa miungu yote ya dunia. Miungu yote ya dunia. Kama shetani ameharibiwa, je, mizimu? Mizimu? Yaani shetani na mama mkwe ni wale wale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wote wamehukumiwa kufa kwa njaa. Manake hawawezi kujinufaisha kwa chochote kutoka kwako. Hawatajinufaisha kwa uzao wako. Hawatajinufaisha kwa fedha yako, kwa mali yako, kwa kazi ya mikono yako. Lakini lazima ujue kwamba wameharibiwa na kuhukumiwa kwa hiyo damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Ni miungu yote ya dunia.
Amen.
Si unanielewa? Ni miungu yote ya Dunia.
dunia.
Sio miungu ya nchi fulani, sio miungu ya ukoo, sio miungu ya familia. Ni miungu yote ya dunia. Kama ni miungu yote ya dunia, maanake hata katika umoja wao hawakuwezi.
Amen.
Wakafanya ushirika, wakafanya vikao, wakapatana na mizimu ya baba zako na wajomba zako, wakapatana na mizimu ya Kihindu, wakapatana na mizimu sijui ya kutoka wapi, wakasema tutamharibu. Hawawezi kukuharibu kwa sababu ya damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kukuharibu wewe watakuwa wameshiba na wao wameshapata hukumu ya kufa kwa njaa. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Manake yani watakosa msaada mpaka wamekoma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria 9. Zekaria 9 mstari wa 11.
Na kwa habari zako wewe,
mwambie jirani yako, kwa habari zako wewe,
kwa sababu ya damu ya agano lako,
kwa sababu ya damu ya agano lako. Una damu ya agano? Ni damu gani?
Damu ya Yesu.
Kwa sababu ya damu ya agano lako
nimewatoa wafungwa wako.
Sio nitawatoa, anasema nimewatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nimewatoa. Hiyo ilikuwa ni agano la kale. Katika agano jipya tunasema aliwatoa. Aliwatoa wafungwa wako
katika shimo lile lisilo na maji.
Bwana Yesu apewe sifa. Haijalishi kazi ilifungwa, haijalishi ndoa ilifungwa, haijalishi tumbo limefungwa ama lilifungwa, haijalishi kazi ya mikono yako ilifungwa, amewatoa kwa kazi ya msalaba. Alishawatoa wafungwa wetu katika lile shimo refu lisilokuwa na maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Haijalishi adui ameweka kitu gani shimoni, awe ameweka makaburini, ameweka kwenye maandaki, ameweka baharini. Hukumu ni kwamba kwa damu ya Yesu Kristo Pasaka wetu, wafungwa wetu wote, ikiwa ni afya njema, ikiwa ni baraka, ikiwa ni kazi, ikiwa ni ndoa, wametolewa kwenye ile shimo refu lisilokuwa na maji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amewatoa katika Agano Jipya. Tunasema aliwatoa, alitutoa, alijitoa, aliyatoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alishatoa, manake kama leo kuna vifungo, ni vifungo batili. Unanielewa? Na lazima uwe ufahamu kwamba kama kuna vifungo ambavyo vinanidai, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo, ni vifungo batili.
Batili. Amen.
Kama ni mfungo wa batili, umeitiwa kuwa huru. Bwana Yesu apewe sifa. Umeitwa kuwa huru. Usije ukakubaliana na adui yako katika jambo lolote analofanya, wala usije ukasema kama asemavyo yeye, wala usije ukawaza kama wazavyo yeye. Usije ukasema adui ana nguvu na ameniweza. Ngoja nikwambie, adui alishawezwa kwa kazi ya msalaba. Unanielewa? Na hategemei kuweza mpaka wewe umpe kuweza. Yaani nguvu zake ni wewe. Yaani adui nguvu zake ni wewe. Usipompa nguvu akuwezi, kwa jina la Yesu Kristo. Jina Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kazi ya msalaba, kwa damu ya Pasaka, wana wa Israeli walifanyika kuwa mali ya Mungu. Si unanielewa? Walifanyika kuwa mali ya Mungu. Na sisi kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo tumefanyika kuwa mali ya Mungu. Stella. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, soma 13. 13 Kutoka. 13 Kutoka. Soma kuanzia mstari wa kwanza.
Bwana akasema na Musa akamwambia, nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote
Bwana akasema na Musa. Akasema nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza.
wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa mnyama, ni wangu huyo.
Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kwa nini anasema ni wangu? Ile damu ya mwanakondoo wa Pasaka iliyowekwa katika miimo ya nyumba walizokuwa wana wa Israeli na kwenye vizingiti vya milango ya nyumba zao haikuwa kwa ajili ya wokovu wa wana wa Israeli wote. Si unanipata? Ilikuwa ni kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza tu. Kwa nini? Kwa sababu mauti ya usiku hiyo au mharibu usiku huo alikuwa si kutafuta wana wa Israeli wala wa Misri, alikuwa anatafuta wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo waliookolewa katika nyumba za wana wa Israeli kwa ile damu ya Pasaka ni wazaliwa wa kwanza. Ndio maana akasema nitakasie ao, manake nitengee ao. Wazaliwa wa kwanza wa mwanadamu na wazaliwa wa kwanza wa mnyama, ao ni wa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu nimeokoa na mauti kwa damu ya Pasaka. Hao wote walishakufa, lakini wako hai kwa ajili yangu. Mimi ndio nimewaweka hai. Na sisi tulikuwa mali ya jehanamu, tulishakufa. Atendaye dhambi ni wa nani? Na Ibilisi, na mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema wazi kwamba kwa yeye asiyejizuia huyo tayari amesha kufanyaje? Ameshakufa ingawa yu hai. Manake kila mwenye dhambi ni maiti inayotembea. Kwa na sisi tulishakufa, lakini kwa damu ya Pasaka tumeuishwa pamoja na nani? Na Kristo. Kwa sababu hiyo tu mali ya Kristo. Tumefanyika kuwa miliki ya Kristo. Na kama tumefanyika kuwa miliki ya Kristo, na kila chetu kimefanyika kuwa miliki ya Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana naambiwa chochote kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Kama sisi tumezaliwa na Mungu, tumeushinda ulimwengu. Kama ndoa zetu zimezaliwa na Mungu, zimeushinda ulimwengu. Kama kazi yetu imezaliwa na Mungu, imeushinda ulimwengu. Unaniuliza, inawezekanaje Mungu akazaa kazi? Ngoja nikwambie, Mungu azai kama mwanadamu azaavyo. Mungu anazaa kwa neno. Unanielewa? Mungu anazaa kwa neno. Tunapo Kula mwanakondoo wa Pasaka atumli kwa kumtafuna, atumli kwa kumeza, atumli kwa kumnywa. Tunamla kwa kupokea kila alichofanya kwa ajili yetu pale msalabani. Na damu ya agano inasema nini kwa habari yetu? Kwa nini? Kwa sababu agano liko katika maneno yaliyoambatanishwa na huyo mwanakondoo wa Pasaka. Bwana Yesu apewe sifa. Mama, tusomee Kutoka 24 mstari wa 8. Kutoka 24 mstari wa 8.
Musa akatwaa ile damu, akawanyunyizia watu, akasema, hii ndiyo damu ya agano.
Akawanyunyizia watu, akasema, Jofu, jofu, jofu. Rudia tena kwa ajili yake.
Musa akaitwaa ile damu, akawanyunyizia watu, akasema,
Akawanyunyizia watu akasema,
hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika,
hii ndiyo damu ya agano hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi
katika maneno haya yote.
Katika maneno haya yote. Manake nini? Hiyo damu ni agano katika yale maneno ambayo Mungu ameagana nao. Bwana Yesu apewe sifa. Katika yale maneno ambayo ameagana nao, sisi tunafanyika wana wa agano katika damu ya Yesu kutokana na yale maneno ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Kutokana na yale maneno ya agano. Ngoja nikwambie, hautakiwi kutoa sadaka yoyote ya dhambi ili ufanikiwe. Kusema nikitoa sadaka, nikimpa Mungu sadaka nitafanikiwa. Sadaka ya Kristo imetupa kufanikiwa 100%. Unanielewa? Sadaka ya Yesu Kristo imetufutia dhambi 100%. Dawa ni kuikataa dhambi, kwa sababu Mungu ameshatoa dhambini, na kumkubali Kristo na kuipokea haki iliyo katika Kristo Yesu na kupokea hizo baraka, hayo maneno ya agano ambayo ameagana nasi katika damu ya mwanae. Tukiyakubali hayo maneno ya agano, tunakuwa hayo maneno ya agano. Unanielewa? Kwa kumla Kristo au kumvaa Kristo ni pale unapochukua kile alichokitabikia kwa ajili yako ukakifanya kuwa chako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapovaa utimilifu wa kazi yake unakuwa yeye. Sijui kama naeleweka. Mama, unanielewa? Unapovaa kile ambacho yeye amekifanya pale msalabani, unakuwa yeye. Yaani unakuwa yeye. Unapokubali vile alivyokufanya katika ule msalaba, unakuwa yeye. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alifanyika wewe katika uharibifu ili wewe ufanyike yeye. Sasa ili uweze kujua umefanyikaje yeye, lazima ukubali yale maneno ya agano ambayo ameyataja kwa habari yako, kwamba kwa habari ya kazi ya msalaba aliyoifanya imekuposition vipi, imekuweka wapi, imekutoa wapi, imekupeleka wapi, imekupa nini, imekuvalisha nini, imekutoa wapi. Hello. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua, ngoja nikwambie, lazima tufike mahali tuache kusema tunamwamini Yesu. Ile kusema tunamwamini Yesu haitoshi. Lazima tumuishi Yesu, lazima tumvae Yesu. Manake nini? Uvae uhalisia wa kila alichofanya msalabani kwa ajili yako. Watu wengi wanaogopa maisha. Ngoja nikwambie, hakuna siku ambayo maisha yatakuwa rahisi kwako. Si unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu leo ukipata gari ya kutembelea, kesho utataka gari ya biashara. Kwa hiyo usitegemee kwamba iko siku utapumzika kutumia imani yako. Kila siku ni siku ya imani. Hiyo gari yako ya kutembea ulionayo, shetani anatamani aiondoe, haipasue, utembee kwa mguu. Kwa hiyo ili gari yako ya kutembea ibaki imara, lazima uishi kwa imani kila siku. Kila siku mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kila siku ni siku ya kuishi kwa imani. Kwa hiyo usitegemee iko siku mambo yatakuwa rahisi. Kila siku utaongezeka, lakini kila siku utahitaji kutumia imani zaidi ya uliotumia jana. Sisi tunaelewana? Ndio staili tuliyopewa. Kwa sababu tunaenda kwa imani, si kwa kuona. Tunapoenda kwa imani, hiyo imani tulionayo tunayotembea nayo ndio inayoleta kuona. Hakuna.
Mtu anayefasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, anayefasiri kitu anachokiona, anafasiri kitu asichokiona kwa macho, anachokiona kwa imani. Fikra zake katika imani yake, katika moyo wake zinamwambia kwamba yeye ni tajiri. Anapokiri utajiri kwamba tumeifahamu neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yetu, japokuwa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Sasa lazima ujue kwamba huu umaskini hautokani na kufanya kazi sana. Utajiri hautokani na kufanya kazi sana. Huu utajiri unatokana na neema ya Mungu iliyo katika Kristo Yesu na hiyo kazi timilifu aliyoifanya. Ukiamini unakuwa tajiri. Kutoka katika kidogo ulichonacho, ukiamini unakuwa tajiri. Lakini lazima uwe na kazi ya kufasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa. Kwa kupigwa kwake Yesu tulifanya? Tuliponywa. Ulimwengu huu ni ulimwengu wa vita. Watu wanamwamini Yesu aliyepigwa akaponywa, alafu anaugua. Inakuwa. Inakuwa. Lakini kumbuka, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la watu gani? Watu gani? Wasiopenda maisha yao hata au wasiopenda maisha yao hata kufa ni wale walio tayari kufa kwa imani. Yaani wako tayari kufa lakini wasipoteze imani yao kwa nani? Kwa Kristo. Kwa hiyo ikafika mahali ukasema nipate aspro, ni wewe, sio Yesu huyo, ni wewe. Atafurahi kwa sababu angalau umefanyaje? Umejaribu. Lakini angefurahi kama ungekaza, alafu na yeye akafurahia ushindi wa msalaba, akaona mazao ya tabu ya nafsi yake na kuridhika kwamba nilipigwa akapona, nilipigwa wakaponywa, na huyu amekubali kwamba nilipigwa akaponywa. Kwa hiyo huu uzima unathibitika. Nataka nikwambie, magonjwa yatakujaribu, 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 mwisho yatakoma. Mwisho yatakoma. Mwisho yatakoma. Yaani atakuja, utasimama, yatakuja, utasimama, yatakuja, utasimama, mwisho ataona kumbe tukimfuata huyu anapata kichwa, tukimfuata huyu Yesu anapata sifa. Kwa sababu hiyo, mwacheni, mwacheni, msimguse huyo. Mkimgusa yuko tayari hata kufa. Na bahati mbaya kwao hawana uwezo wa kutoa roho yako. Hawana. Hawana, hawana. Hata Ayubu Mungu alisema huyo mwili ni wa kwenu, mna ruhusa kuushika, lakini roho yake msifanyaje? Msiguse. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wengine nikihubirigi hivi wanaugua, wanakula dawa, alafu wanaogopa kuja hospitali kwangu kwa sababu wanasema mchungaji atasema hatuna imani. Bwana Yesu apewe sifa. Shauri yenu. Sasa huo ni unafiki. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie, kila mmoja, soma Biblia yako vizuri, amekirimiwa kiasi cha imani. Na hakuna mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuhukumu imani ya mtu mwingine, kwani kwa sababu kila mtu imani anapewa na Mungu. Na hata neema ya kusimama kwa imani inatoka kwa nani? Kwa Mungu. Hakuna anayesimama kwa imani katika jambo lolote kwa akili yake mwenyewe. Hayupo. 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 Ndio maana kuna watu nawaambia, kuna watu wanafanya makosa makubwa humu kanisani, lakini wanasema mchungaji achukue hatua. Wanaona kama mchungaji naye ameshakuwa mwenye dhambi, anakula na wenye dhambi, lakini si kweli. Kazi ya mchungaji ni kubeba vibovu na vizima. Ndio kazi ya mchungaji, vibovu na vizima. Oh, mchungaji ndio mchungaji, ndio mchungaji. Mchungaji achukue hatua, mchungaji, mchungaji. Siku moja nikuachie wewe, wiki utakuta hauna mtu. Niwaulize, Yesu anasema aliacha 99 akafata mmoja. Alafu yeye anasema katika kuchunga kwake, ikitokea mmoja ameumia, anafanyaje? Anambeba, anamtia begani. Wewe akitokea mmoja anachechemea, ukimwambia nyanyuka hanyanyuki, unapiga. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Jina la Bwana Yesu ibarikiwe. Nataka tuone kazi ya msalaba. Amen. Kazi ya msalaba. Nataka tuone kazi ya msalaba. Nacho, yani shauku yangu siku ya leo, nataka nipate majianti humu watakaoamua kusema Bwana, sasa liwalo na liwe, ibilisi kaharibiwa kwa kazi ya msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Watu ambao watasema liwalo na liwe, mimi naamua kuitumainia hii kazi timilifu ya msalaba. Yeye asiyemwachia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Atakosaje kutukirimia afya njema? Atakosaje kutukirimia watoto? Atakosaje kutukirimia ndoa safi? Atakosaje kutukirimia waume wazuri au wake wazuri? Atakosaje kutukirimia mali? Bwana Yesu apewe sifa. Tatizo, watu wengi wanashawishiwa na mafanikio ya watu wa dunia hii. Wanaona kwamba wao wamefanyaje? Wamechelewa. Wamechelewa. Kuna mtu mmoja alinifuata, Richard anamjua, akaniambia, Bwana Lucifer amenituma kwako. Nikamwambia, Lucifer amekutuma kwangu? Akasema eh. Lucifer akasema eh. Anasemaje? Anasema twende akupe upako. Nikamwambia nina upako wa kutosha. Na upako wa kutosha. Akasema kwa staili hiyo kumtumikia Mungu kwa uaminifu kwa kweli ni ngumu sana. Nikamwambia ni ngumu sana, lakini mimi naweza. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kesho atakufuata wewe, atakwambia John Nyungu, twende kwa Lucifer akupe utajiri. Utajiri? Mimi niko kwa Yesu. Kwa Yesu utachelewa sana. Kwa hiyo nikwambie, kwa Yesu hauchelewi. Umenielewa? Mungu hawai wala achelewi. Alafu baraka za mwisho zinadumu kuliko za kwanza. Rumanyika atanielewa. Wana Wahaya wanamsema, wanasema za kubaibanza. Bwana Yesu apewe sifa. Yani enaku za kubaibanza. Wanasema umaskini heri ungekuwa unaanza alafu mwisho ukamaliza na utajiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo bora uende kwa speed ya Kristo upate nini? Utajiri udumuo. Biblia inasema wazi kwamba fedha na mali na utajiri udumuo unatoka kwa nani? Kwa Bwana. Utajiri udumuo unatoka kwa Bwana, sio kwa shetani. Shetani ameharibiwa na hana kitu kwako. Na hivi ninavyokufundisha, ukiamua kutilia maanani, ukaamua kufanyia kazi, nataka nikwambie matazamio ya ibilisi yatakuwa kichwa chini miguu juu. Utafanikiwa na shetani anakutazama, utaendelea na shetani anakuangalia, asiweze kufanya lolote. Kwa nini? Kwa sababu amekwisha kuhukumiwa kufa kwa njaa. Atakufa kwa njaa wakati anaona fedha, atakufa kwa njaa wakati anaona una afya njema, atakufa kwa njaa wakati anaona ndoa yako ina amani, atakufa kwa njaa wakati anaona una kazi, atakufa kwa njaa wakati anaona una mali, atakufa kwa njaa kwa jina la Yesu Kristo. Ndivyo alivyohukumiwa kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Usisahau Bwana ametuandalia meza machoni petu, mbele yetu, machoni pa watesi, kwamba watesi wapo, wanaona, wanatazama, wanashangaa unakula mnofu. Akifikiri hiyo imeisha, anashangaa mboga saba, saba, saba. Bwana Yesu apewe sifa. Mboga nyingi kuliko ugali. Mboga nyingi kuliko ugali. Haya maisha ni ya kwetu watakatifu wa Mungu.
Haya maisha yamenunuliwa, haya maisha yamegharamiwa kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Mimi na wewe hatudai, unachotakiwa ni kuikataa dhambi na kumkumbatia Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuikataa dhambi na kuyakubali mema ambayo Bwana aliyataabikia kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ujanja katika kutenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ujanja ni kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ujanja ni kusema kila alichofanya Yesu ndio maisha yangu. Si unanielewa? Unasema kile alichofanya Yesu ndio maisha yangu, na kujitahidi kukivaa kila siku, kukivaa kila siku mpaka uwe halisi, mpaka uwe halisi, mpaka uwe halisi. Haleluya, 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 haleluya. Agano la Kale nini? Pasaka ya Misri ilikuwa ni siri, yaani ilikuwa ni Pasaka ama ilikuwa ni Kristo katika siri, ni Kristo katika siri. Hii siri imefichuliwa baada ya Yesu kufa msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii siri imefichuliwa baada ya Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yetu. No Jesus, no life. Pasipo kama Yesu hakuna, hakuna maisha, hakuna uhai. Yeye ndo uhai wa kila kitu, na kama yeye ndo uhai wa kila kitu, yeye anaishi ndani yako. Unanielewa? Yeye alitoa nafsi yake, alitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako. Hebu fikiria, alitoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako. Huyu ni Mungu aliyetoa nafsi yake kwa ajili ya nafsi yako. Alifanya mabadiliko, wanaita substitution, kwamba yeye atwae kibovu akupe kizuri, alafu kile kibovu alipokitwaa, kwa sababu ndani yake hakuwa na uovu, akashinda ule ubovu, akatoka akiwa mshindi. Bwana Yesu apewe sifa. Akafuka pamoja nawe, akakupa uzima na kutokuharibika ndani mwako, akakupa uyeye. Haleluya, haleluya. Alafu huyu mwanaume wa ajabu sana, baada ya kufanya hivyo akasema, nataka niwache hapa ulimwenguni kwa kitambo ili muonyeshe Ibilisi show. Bwana Yesu apewe sifa. Ili muonyeshe kwamba mimi ni nani. Akasema mimi nitakaa ndani yenu hata kama niko mbinguni, kiti changu cha enzi na kiweka ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mimi nitakaa ndani yenu, alafu nitamuonyesha Ibilisi kile nilichofanya msalabani kina maana gani. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema nitamuonyesha Ibilisi kwamba Richard niliyemkusudia alikuwa ni mtu wa namna gani. Daudi hakusema uongo, akasema Bwana umeniumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni wa ajabu na wa kutisha. Ngoja nikwambie, Yesu Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu. Unanielewa? Bila Yesu ulimwengu haupo, shetani hayupo, mapepo hayapo. Mapepo yapo kwa sababu Yesu yupo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye maker, ndiye creator, aliyefanya malaika. Malaika wakaasi, akasema kwa sababu mimi ni Mungu, pamoja nimewasi na waacha. Hebu fanyeni muonyeshe nguvu yenu. Na Mungu ameapa kwamba wale waliokutesa utawatesa kwa jina la Yesu Kristo. Wanaanza kumwona Mungu najua aliyekutesa si mwanadamu, waliokutesa wote sio watu, bali ni majeshi mapepo ambao kwenye ulimwengu wa roho ni wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho giza. Au Bwana ameweka mkononi mwako kwa damu ya Pasaka wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkoko wa ujasiri, akizishangilia katika huo msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Wamevuliwa enzi kwa habari ya maisha yako, wamevuliwa mamlaka kwa habari ya kazi yako, wamevuliwa mamlaka kwa habari ya ndoa yako, wamevuliwa mamlaka kwa habari ya afya yako, wamevuliwa mamlaka kwa habari ya roho yako na kesho yako. Hawana mamlaka juu yako kwa jina la Yesu. Pale alipo ndipo ulipo, yeye ndiye nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ngoja nikwambie, unawezekana ni dhaifu, lakini ninachotaka ukumbuke, huo ni mwaka wa udhihirisho wa neema ya Mungu katika maisha yako. Na itangaza neema ya Mungu kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kushinda kila upinzani, kushinda kila uadui, kushinda kila kazi za giza, kushinda kila ibada, kushinda kila kafara, kushinda kila kisomo, kushinda kila ubadili. Neema ya Mungu imeshinda kwa habari ya maisha yako.
Angekuwa anatuona wenye hatia, kama Mungu angekuwa anatuona wenye dhambi kwamba hatufai kutumiwa, ngoja nikwambie, kwa jinsi tulivyo hatufai kutumika mbele za Mungu, hata kulitia jina lake, lakini itukuzwe neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Rabashatobokoria mashirandorobosoko. Kwa hiyo neema ametuchagua, kwa hiyo neema ametuita, kwa hiyo neema ametuvika ujasiri ili tumwitie yeye jina lake aliye mtakatifu na mwenye enzi. Yeye peke yake anastahili kusifiwa na kutukuzwa. Mama, twende Waebrania sura ya 10. Tumalize hapo tuombe kidogo. Waebrania sura ya 10. Hebu anza kusoma mstari wa 14. Target yangu ni mstari wa 18. Tuanze 14.
Maana kwa toleo moja
Maana kwa toleo moja
amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Halo, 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 halo. Kwa toleo moja, yani kwa mauti yake pale msalabani, ametukamilisha hata milele. Sisi tunaofanyaje?
Tunaotakaswa.
Tunaotakaswa. Wewe umetakaswa, raboshaparinda. Wewe umetakaswa, na kama wewe umetakaswa kwa damu yake, ukamilifu huu sio wa leo tu, sio wa wiki hii, sio wa mwezi huu, sio wa mwaka huu, ni wa milele kwa habari yako. Bwana Yesu apewe sifa. Utakaso wa damu ya Yesu Kristo unapopita kwenye nafsi yako, unaenda kwenye kazi ya mikono yako, unaenda kwenye uzao wako, unaenda kwa wana binti zako, unaenda kwenye mambo yao, unakwenda kwa uzao wao na vizazi vyao. Huu utakaso hautaishia kwako kwa jina la Yesu. Na utangaza huu utakaso kutembea katika uzao wako, kutembea katika kazi ya mikono yako. Huu utakaso ulio katika damu ya Yesu na utangaza kutembea katika mipango yako, katika utumishi wako, katika mali yako. Huu utakaso ukanene katika malango ya biashara yako, katika malango ya kazi ya mikono yako, katika malango ya wana wako, katika malango ya elimu ya wana wako na binti zako. Rabo shakapasia. Ni jana wakati niko kwenye maombi, wakati na tafakari, nikakumbuka siku moja nilimuuliza mama yangu, mama, hivi mimi nilipozaliwa kitovu changu ulipeleka wapi? Akasema sisi mtoto akizaliwa kitovu tunapeleka kwenye mgomba. Mgomba gani? Akataja huo mgomba, siukumbuki jina, lakini ni mbile. Bwana Yesu apewe sifa. Mbile manake ni ndizi kali. Nikafikiria ndizi kali, hakuna mtu anayeweza kutamani kunywa mchuzi wake, hakuna mtu anayetamani kuionja, hakuna mtu anayetamani kuipanda shambani kwake, hakuna mtu anayetamani hata aitafune ikiwa mbivu au ya kuchemshwa au ya kukaangwa. Ndizi, ndizi, ndizi kali. Nikasema okay, kumbe kuna maisha kwenye ndizi kali. Watu wasikukaribie, watu wasikutake, watu wasikupende. Oh, ndio maana kuna chuki katika vizazi vyetu. Nikasema kwa jina la Yesu, hayo maisha ya ndizi kali na ondosha kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo kwenye maisha yangu na uzao wa baba yangu. Hata kama nyumbani kwenu waliweka kitovu chako kwenye asili ya mateso, asili ya kukataliwa, asili ya umaskini, asili ya miiba ya kutokaribiwa, na tangaza utakaso kupita katika hiyo nyumba, kupita katika huo mti, kupita katika hayo matunda, kupita katika hiyo miiba na mbigina michongoma. Oh, utakaso ukapite wa damu ya Yesu Kristo na kuondosha katika mateso. Tumepata utakaso wa milele, sio muhula fulani, ni wa milele. Ngoja nikwambie, damu ya Yesu haina mpinzani. Damu ya Yesu haina mbadala. Hakuna mtu atatoa sadaka akakulaani wakati umeitambua damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo. Wakati yeye anatabana, wakati yeye ananuiza, wakati anaimbiliza, wakati anatukana, wakati ananena kinyume, anasoma albadili au kisomo chochote kwenye ulimwengu wa roho, damu ya Passover inanena. Passover, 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 Passover. Manake nini? Mabaya hatakupata kamwe. Ifike mahali watu wote watakapokuona wakiri kwamba wewe ni mtu uliyebarikiwa na Bwana, ni uzao wabarikiwa Bwana. Robosaka oroboko tamasia. Shetani afanya afanyavyo, wewe ni wa Kristo.
Wewe ni mali ya Kristo kwa hiyo kazi ya msalaba. Wewe ni mali yake, amekununua, amekutakasa, amekuosha ile kufa kwake msalabani na amekuvuta kwake. Wewe ni wa kwake milele. Tuendelee mama.
Na Roho Mtakatifu naye amshuhudia,
Roho Mtakatifu amshuhudia huyo Kristo.
kwa maana baada ya kusema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni.
Ndiyo. Anayenena ni nani? Bwana nani?
Mungu,
Bwana Mungu wetu. Haleluya, haleluya.
nitatia sheria zangu mioyoni mwao
Nitatia sheria zangu mioyoni mwao.
na katika nia zao nitaziandika.
Kwa nini anazitia moyoni alafu anaziandika katika nia? Anaziweka kwenye nia ili uzitende, ili uziishi.
Amen.
Sheria zake ni zipi? Sheria zake ni hizi, ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Haleluya, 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 haleluya. Maisha ambayo ni zao la msalaba. Haleluya, haleluya. Ngoja nikwambie, hata kama uyaoni, yapo na nia kwako. Unanielewa? Hata kama uyaoni, usisemi kama wengine kwamba yaonekani. Wewe kwako yanaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Maana haya mambo yanatambulikana kwa jinsi ya Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima roho yako yakubali, lazima roho yako yapokee, na lazima kinywa chako kianene, na kikianena kitamwambia Yesu asante kwa ajili ya kazi yako ya msalaba.
Amen.
Unaweza ukarukaruka, unaweza ukacheza cheza. Kwa nini? Kwa hicho unachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukatembea njiani alafu unasema, oh, Yesu wangu. Hawajui unachofanya, watasema zimemruka, lakini ni kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hawaoni unachokiona, lakini wewe endelea kufasiri, kwa sababu iko siku atafumbua macho. Unanielewa? Unajua wewe ni macho ya vipofu. Wewe ni macho ya vipofu. Kwa nini? Kwa sababu katika kufasiri kwako yale mambo yatadhihirika, alafu vipofu wataona, watasema huyu jamaa anaonaga mbali, kumbe ndivyo ulivyo. Uwezo wa kufanya kazi kakupa matunda, wala usidharau. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inawezekana kuleta matunda, na haya ni ya kwako kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo mama,
Ndipo anenapo, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
ndipo anenapo. Asante. Ili ibilisi apate uhalali wa kukumiliki, lazima kuone mwenye.
Dhambi
Na ukiwa katika Kristo ukaikubali damu ya Pasaka, dhambi zako na uasi wako Mungu wetu avikumbuki tena. Alafu ameongeza neno gani? Kabisa. Maanake amejiapiza kwamba sitaukumbuka kabisa.
tena kabisa.
Shetani atakwambia ulitoa mimba 7, utamwambia ndio nilitoa mimba 7. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale imepita, tazama yamekuwa mapya. Ndiyo nilitoa mimba 7, ndio maana nilimhitaji Mwokozi Yesu Kristo, ambaye kwa yeye dhambi zangu na uasi wangu havikumbukwi tena.
Amen.
Si unanielewa? Unachotakiwa ni kuhakikisha kwamba hautoi mimba tena, wala hauzini tena. Mstari wa mwisho.
Basi ondoleo la hayo likiwapo,
Basi ondoleo la hayo likiwapo,
hapana toleo tena kwa ajili ya dhambi.
shangilia Yesu. Ondoleo la hayo likiwako, ondoleo la hayo likiwapo, hapana toleo tena, hapana haja, hapana sababu, hapana uhitaji wa toleo lolote kwa ajili ya manake nini? Utakaso uliotakaswa ni wa milele. Unanielewa? Hii damu ya Passover, hii damu ya Pasaka ni damu inayonena maisha yako milele. Hii damu imebeba future yako, imebeba haki yako, imebeba mafanikio yako, imebeba nguvu zako, imebeba amani yako, imebeba furaha yako, imebeba uzao wako na vizazi vyako. Hii damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nini unachotakiwa kufanya ni kujivuna katika hiyo kazi ya msalaba wa Yesu Kristo, katika hiyo damu ya Pasaka wetu, ambayo kwa hiyo Mungu aliye mtakatifu amemhukumu Ibilisi.
Bwana Yesu apewe sifa. Na amemhukumu kushindwa. Amemuondoa mikono mitupu. Anasema sio kumuondoa mikono mitupu tu, amemharibu. Amemharibu. Unapoamini hiyo, unaweza ukaingia kwenye maombi, miungu ya baba zako ikakufuata kwenye ndoto, alafu ukasema, sikilizeni, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe, mtu huyo ni mimi, na kama nimekuwa kiumbe kipya, nyinyi hamna kitu kwangu. Nakataa kuwatambua, nakataa uelekeo wenu, nakataa kazi zenu, kwa sababu mimi ni mtu mpya katika Kristo Yesu Bwana wangu. Kama vile ambavyo damu ya ng'ombe zenu haikufaa, damu yenu wenyewe haikufaa kuniweka huru. Yesu alimwaga damu yake akanitoa kwenye mikono yenu, amenihamisha kutoka kwenye nguvu za giza akaniingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye mimi na msamaha na ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kwa sababu hiyo natangaza, siwajui, siwatambui na wakataa tusijuane. Wakikuuliza kwani unaitwa nani? Utaambia mimi naitwa Richard wa Yesu. Kwani Yesu amekuzaa? Hey, haujasoma maandiko kwamba nanyi mfahamu kwamba mmezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, yaani neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu. Yesu Kristo ndiye neno la Mungu aliyetoa mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli, na huyu ndiye aliangikwa msalabani. Na mimi nimekombolewa kwa hiyo damu yake, nikatolewa kwenye mwenendo wangu usiofaa niliopokea kwenu nyinyi, na nimekombolewa kwa damu yake. Kwa hiyo mimi sio mali yenu tena. Kama mnandai, mna hoja yoyote juu yangu, nendeni kwa Yesu. Wanajua hata alipo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie mtakatifu wa Mungu, Yesu Kristo alikutakasa kwa damu yake, alikukomboa kwa damu yake, akakutakasa ili uwe miliki yake, uwe miliki yake, uwe mali yake, uwe wa kwake, uwe wa kwake. Kwa hiyo ukijitambua kwamba ni wa kwako, ukajitambua kwamba wewe ni wa kwake, ujue kabisa hakuna anayeweza kuvunja mapenzi yenu wewe na Kristo. Hakuna anayeweza kuvunja mahusiano yenu wewe na Kristo. Hakuna anayeweza kuvunja huo uhusiano. Yeye ndani yako na wewe ndani yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sema Yesu ni Kristo. Sema Bwana Yesu, mimi ni wa kwako na wewe ni wa kwangu, wala hilo halina ubishi. Mimi ni wa kwako kwa damu yako takatifu. Uliyetoa damu yako kwa ajili ya nafsi yangu, mimi umenifanya kuwa wako na sitaondoshwa mikononi mwako. Wewe ni shujaa uwezaye kuokoa. Tena ushujaa wako unatushuhudia kwamba hakuna yeyote ambaye ni hodari anayeweza kuokoa mikononi mwako. Wewe ukishika umeshika, ukikamata umekamata, ukimiliki umemiliki, unanimiliki mimi ni wa kwako. Unavyonimiliki mimi, unamiliki kazi yangu, unamiliki uzao wangu, unamiliki ndoa yangu, unamiliki mali yangu, unamiliki fedha yangu, unamiliki kila kinachoitwa kwa ajili yangu. Nami nimekuwa taji wa utukufu wako kwa vile ulivyonifanya, na watu wanaistajabia kazi ya msalaba wako kwa jinsi ilivyonifanya. Maana umenitukuza juu ya wenye nguvu na mamlaka, umenitukuza juu ya watesi, umeniandalia meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Ninakutukuza Bwana, kwa maana hakika wema na fadhili zako zinanihifadhi, zinanitunza siku zote za maisha yangu. Sitaondoka uweponi mwako, sitaondoka uweponi mwako, sitaondoka nyumbani mwako, wala hakuna awezaye kuniondoa. Kwa jina la Yesu, amen.
Hiyo damu ya Pasaka imekupa hakikisho la haki ya milele, imekupa hakikisho la kufutiwa madeni yote na hatia zote na kesi zote ambazo adui aliziandika kwa ajili yako. Bwana Yesu apewe sifa. Aliziandika kwa ajili yako. Ndiyo wataandika, lakini hawatashinda kwenye hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Bahati mbaya hukumu imewekwa kinywani mwako kwamba kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kwa ni mkosa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu umethibitika katika haki iliyo katika damu ya Yesu, na kwa hiyo haki iliyo katika damu ya Yesu ukawekwa huru mbali na kuonewa, ukawekwa huru mbali na hofu, na tukaambiwa kwamba hiyo hofu haitakukaribia. Asema, tazama nimemuumba muunzi afukutaye makaa ya moto, akatoa silaha kwa kazi yake, na mimi nimemuumba mharibu ili aharibu hizo silaha zitakazofanyika juu. Hakuna kitu kibaya kama hiki, kwamba Mungu amemuumba muunzi shetani, alafu wakati huo Mungu akaumba mharibu wa kuharibu alichounda shetani. Yaani kwamba tayari mharibu ametengenezwa aharibu za nani? Za shetani. Watakaposema wanatengeneza silaha kwa ajili ya kumlenga Richard, mharibu kashaingia kazini, kashaharibu hizo silaha. Manake kwako hazifanyi. Unaogopa nini? Ahofiwe Yesu peke yake. Ahofiwe Yesu peke yake. Atukuzwe yeye peke yake. Ainamiwe na kusujudia yeye peke yake. Yeye asujudiwe peke yake. Yeye ainuliwe peke yake. Yeye ahofiwe peke yake. Mganga ambaye anatengeneza uchawi, kabla hajaubeba kutoka kwenye kilinge chake kuja kwako, umeharibika. Unamwogopa wewe mganga. Kaleni nitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya oh, kale kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, isifiwe neema ya Mungu inayotuokoa. Usifiwe Mwokozi, usifiwe, usifiwe msalaba wa Yesu, isifiwe neema ya Mungu inayotuokoa. Usifiwe Mwokozi. Hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu, hapo ndipo mzigo ulipo nitu. Usifiwe, usifiwe msalaba Yesu, isifiwe neema ya Mungu tuokoa. Usifiwe Mwokozi, panapo msalaba wa Yesu kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha.
Usifiwe Mwokozi. Ngoja nikwambie, hebu nisikie. Inawezekana yote tunayozungumza hapa unaona kama haiwezekani kwa sababu ya mambo yanayokusonga. Umejaribu mengi yameshindikana, umepiga hivi imekuwa ngumu, umejaribu hivi imekuwa ngumu, umeombewa imekuwa ngumu. Ngoja nikwambie, wote uliowahi kuwasikia, wote waliowahi kushinda, wote waliowahi kupata fursa ya kuingia mbingu za Mungu aliye katika hali ya utakatifu, waliingia kwa sababu ya neema. Waliotii walitii kwa neema, walioamini waliamini kwa neema. Msaada wa neema ya Mungu uko juu yako kukufanikisha katika makusudi ya Mungu. Msaada wa neema ya Mungu hautakoma kwako. Sema, Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Waebrania sura ya 10 mstari wa 18. Umeondoa dhambi juu yangu, umeondoa makosa na hatia juu yangu kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Katika huo mstari unasema, ondoleo la hayo likiwako, hakuna haja tena ya toleo kwa ajili ya dhambi, kwa sababu umenikamilisha hata milele baada ya kunitakasa. Kwa sababu hiyo ninakushukuru kwa ajili ya utakaso ulio katika damu ya Yesu Pasaka wangu, ambayo kwa hiyo umehukumu miungu yote ya dunia, miungu ya baba zangu, miungu ya mama zangu, miungu ya wajomba zangu. Umeihukumu kushindwa, umehukumu kutupwa nje ya maisha yangu na uzao wangu. Kwa sababu hiyo nakataa hukumu yoyote na matashi yoyote na makamio yoyote ya miungu iliyowatesa baba zangu, na ikataa kwa jina la Yesu, kwa sababu kwa damu ya Yesu umenifanya kuwa mali yako, si kwa hila, bali umenunua kwa gharama ya nafsi yako. Ulitoa nafsi yangu ili unitenge na maovu ya baba zangu. Kwa sababu hiyo napokea neema ya kuamini na kukubali kwamba miungu ya baba zangu haina walali juu yangu, kwa maana hata sasa siishi kwa damu yao. Baada ya kukombolewa kwa damu yako, maisha yangu na damu yangu inatambulikana katika damu yako, na nasaba yangu inatambulikana katika nasaba ya damu yako, ambayo ni nasaba ya Baba wa mbinguni. Na ndio maana ninaitwa mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu nasaba yangu ni nasaba ya Roho Mtakatifu, ambaye kwa huyo Bikira Maria alipata mimba. Kwa sababu hiyo nasaba yangu inayotambulika sasa baada ya neema ya wokovu ni nasaba ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo madai yote ya nasaba ya baba zangu na wajomba zangu na yafuta kwa damu ya Yesu, sawasawa na Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 hadi ule wa 15, kwa jina la Yesu. Kwa sababu hiyo hayo madai nayatangaza kuwa ni batili, na ninavuka kiunzi, navuka kikwazo cha madai ya nasaba kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, ikiwa kuna mzigo au mateso au vifungo au mikwamo au vizuizi vya baraka na mafanikio na huduma na utumishi na umiliki na utawala juu ya uzao wangu, juu ya ndoa yangu, juu ya chochote kinachoitwa kwa jina langu na juu ya yeyote anayeitwa kwa jina langu, natangaza kwamba viunzi vya miungu isiyoumba, miungu ya baba zangu, miungu ya wajomba zangu, naruka hivyo viunzi, natoka kwenye mitego yenu, natoka kwenye nguvu zenu, natoka kwenye madhabahu zenu, natoka kwenye vifungo vyenu, natoka kwenye mateso yenu, natoka kwenye umaskini, kwenye njaa, kwenye kupoteza, kwenye kuhujumiwa, kwenye kudhulumiwa, natoka, natoka, natoka kwenye hasira, natoka kwenye uchungu, natoka kwenye vifungo vya umaskini na ufukara na uzinzi na uasherati, natoka kwenye ndoa za mizimu, natoka kwenye ndoa za waganga, natoka kwenye ndoa za wachawi, natoka kwenye Ndoa za wafu, hata ndoa zilizofungwa katika mahakama za kipepo kwenye ulimwengu wa roho, natoka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nami sasa kwenye ulimwengu wa roho nashughulikia madai yoyote ambayo yako kwenye mahakama za kipepo, mahakama za waabudu shetani, na kwenda sasa kwenye ulimwengu wa roho kwa imani katika Kristo Yesu Bwana wangu. Natangaza kwamba kwa kazi ya msalaba wa Yesu Kristo imeandikwa kwamba wafungwa wangu wote, wafungwa wangu wote wametolewa kwenye lile shimo refu lisilo. Kwa sababu hiyo, chochote ambacho kinashikiliwa ama kinahojiwa ama kuchunguzwa na mahakama za kipepo, naita damu ya Yesu juu ya hizo mahakama, juu ya mahakimu, juu ya majaji, juu ya waendesha mashtaka, juu ya mashahidi, juu ya walalamikaji. Natuma damu ya Pasaka, natuma damu ya Pasaka, nalipua hizo madhabahu, nalipua hizo mahakama na wote wanaoshiriki kwenye hizo mahakama. Natangaza ukombozi wa jina langu, ukombozi wa haki yangu iliyo katika damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, napindua meza kwenye hizo mahakama, napindua meza, natuma moto, natuma radi kwa wote waliokusanyana kinyume changu ili kunishtaki, ili kunihukumu. Natangaza mashtaka yenu na hukumu zenu ni batili kwa neno la Mungu aliye hai, maana nimetakaswa kwa utakaso wa milele kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Nimefanyika kwa mali ya Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo madai yenu ni batili, na kwa kuwa ni batili, natangaza hukumu iliyo katika damu ya Yesu kuwa juu yenu. Mfe kwa njaa, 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 kwa jina la Yesu. Sema madai yoyote ambayo Ibilisi ameyashika, hayo madai ni batili, hayo madai ni batili. Nami natangaza ubatili wa hayo madai kwenye ulimwengu wa roho, na kwa kuwa ni batili, wafungwa wote waliofungwa, walio wangu, na watoa kwenye mashimo, na watoa kwenye mandaki, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa, na watoa. Chochote kilicho changu, iwe kinanihusu mimi, nafsini mwangu, rohoni mwangu, mwilini mwangu, ama katika uzao wangu, ama katika kazi yangu, nakitoa kwenye ulimwengu wa roho, nakitoa kwenye mashimo, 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 kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka, nakitoa kwenye mashimo, nakitoa kwenye mashimo. Husika na mambo yako, omba, omba, omba. Husika na mambo yako, usiangalie mambo ya mtu mwingine. Toa, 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 toa. Toa kwenye mashimo, toa kwenye mashimo. Katika hayo mashimo, toa kila kilicho chako, toa baraka zako, toa fedha yako, toa mali yako, toa imani yako, toa huduma yako, toa utumishi wako, toa uzao wako, toa elimu ya wana wako na binti zako, toa mali zako, toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Toa kwa imani, toa kwa imani, Bwana yuko kazini. Toa, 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 toa. Popote ambapo ameshikilia kilicho chako, popote ambapo amemshikilia aliye wako, watoe, watoe, watoe. Inawezekana ni ndugu zako, inawezekana ni wazazi wako, watoe kwenye mashimo. Inawezekana jamaa yako, watoe kwenye mashimo. Inawezekana ni ndoa yako, toa kwenye shimo. Inawezekana ni afya yako, toa, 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 toa kwenye shimo kwa jina la Yesu Kristo. Toa, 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 toa. Bwana Yesu anafanya, anafanya, anafanya. Mambo yanafanyika. Toa, toa, toa. Toa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, omba, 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 toa, toa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Toa kwa damu ya Yesu, toa kwa damu ya Yesu. Toa, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Toa kwa damu ya Yesu, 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 toa kwa damu ya Yesu. Ongeza spidi, ongeza spidi, ongeza spidi. Wanatoka, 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 wanatoka. Chochote kilichofungwa kinatoka, kinatoka, kinatoka.
Ongeza spidi, kinatoka, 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 kinatoka kwa damu ya Yesu, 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 kinatoka, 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 kinatoka. Endelea kuomba, kinatoka, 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 kinatoka kwa jina la Yesu, kinatoka, kinatoka kwa jina la Yesu Kristo, kinatoka, kinatoka. Kila kilichoshikiliwa kwenye mashimo na kitoa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa neno la Mungu aliye hai. Unatoka shimoni, unatoka shimoni, na mambo yako yanatoka shimoni, yanatoka kwa damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo, yanatoka, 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 yanatoka. Ndio, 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 yanatoka, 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 yanatoka. Kila kilichoshikiliwa kinatoka, kila kilichoshikiliwa kinatoka, kila kilichoshikiliwa kinatoka, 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 kinatoka kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru wa kila kilichoshikiliwa kwenye mashimo ya kuzimu kwa neno la Mungu, nakiweka hai kwa jina la Yesu, nakirudisha na kupatanisha nacho kwa neno la Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, uko huru kwa jina la Yesu. Huyo huyo. Omba, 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 omba. Kila kilicho mashimoni kinatoka, kinatoka kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Kinatoka, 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 kinatoka. Kila kilicho utumwani, kila kilicho mashimoni, kilichoshikiliwa kwenye mashimo ya mapepo, mashimo ya mizimu, mashimo ya mshetani, oh, na mashetani wote, na amri kitoke sasa, na kidai na kiweka huru kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Kitoke, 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 kitoke. Ndio, na kidai, na kidai, na kidai kwa damu ya Yesu. Mahali penu ni pande za chini za shimo, kwa funguo za milele. Natangaza ukombozi ulio katika damu ya Yesu juu ya kila kitu na kila mtu wa huyo mtu aliye mashimoni, kila kitu ndani yake mlichokiiba mkapeleka shimoni na kikomboa na ukiweka huru kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo na Bwana wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Omba, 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 omba. Kila kilichoko utumwani, kila kilichoko utumwani, kila kinachoshikiliwa katika utumwa, kila kilicho utumwani, kilichofichwa kwenye mashimo na kikomboa kwa damu ya Yesu, na kiweka huru, na kiweka huru, na kiweka huru, na kiweka huru kwa damu ya Yesu. Chochote kilichoibiwa, chochote kilichoko kifungoni, na kitoa kifungoni, na kitoa kifungoni, na kitoa kifungoni, na kitoa kifungoni kwa damu ya Yesu, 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 na kitoa, na kitoa, na kitoa, na kitoa utumwani, na kitoa utumwani, na kitoa shimoni, na kitoa shimoni, na kitoa shimoni kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio. Ndio, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kilicho chako kilichofungwa kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mandaki, kwenye makaburi, iwe ya wahenga, iwe ya watu mbalimbali, na kitoa, ndio kinatoka, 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 kinatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kidai, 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 na kidai. Ndio, naamuru kiachiliwe, naamuru kiachiliwe, naamuru kiachiliwe, naamuru kiachiliwe. Maana Bwana ameshatoa hukumu kwamba kwa habari yako wafungwa wako wote, kwa sababu ya damu ya agano, Bwana amewatoa wafungwa wako wote katika lile shimo lisilokuwa na maji. Kwa sababu hiyo, kila kilicho chako, kila aliye wako, aliye utumwani, aliyeko shimoni, Natoa, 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 natoa kwa damu ya Yesu Kristo. Shimo, pika, shimo, inakutapika, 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 ndio inakutapika kwa damu ya Yesu. Inakutapika, nimeamuru utapikwe, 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 utapikwe nje, utapikwe nje, utapikwe nje, utapikwe nje, utapikwe nje, nje makaburi, nje makaburi, nje makaburi, nje makaburi, utapikwe, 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 utapikwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nadai uhuru wako, nadai uhuru wako, nadai uhuru wako kutoka katika kushikiliwa. Kila uganga ulioko juu yako na uondosha kwa damu ya Yesu Kristo, kama vile jiwe lilivyoondoka juu ya mwili wa Kristo akatoka kaburini, nami naamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila aliyekushika aachie sasa kwa jina la Yesu. Kila kilichowekwa juu yako kiondoshe na kiondosha na kiondosha na kiondosha na kiondosha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mkono ulionyooshwa kuishika nafsi yako katika utumwa, katika gereza, na ukata, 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 na ukata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza hukumu iliyo katika damu ya Yesu, damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, ambayo imehukumu miungu yote ya ulimwengu kwa imekosa, imehukumu miungu yote ya ulimwengu kufa kwa njaa. Kwa sababu hiyo nawaondosha ndani ya huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo. Toka mwende, toka mwende, toka mwende kwa jina la Yesu Kristo. Toka mwende kwa jina la Yesu Kristo. Nadai uhuru wake kwa damu ya Yesu, nadai uhuru wake kwa damu ya Yesu. Haya, toka mwende, toka mwende kwa jina la Yesu, toka mwende kwa jina la Yesu. Pande za chini za shimo ndiko nyumbani kwenu, ndiko mahala penu. Pande za chini za shimo, pande za chini za shimo ndiko mahala penu. Mwende, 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 ndio, mwende, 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 pande za chini za shimo, kwenye fungu gereza milele, ndiko nyumbani kwenu, ndiko mahala penu. Toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Nadai uhuru wa huyo mtu, ndio mnaondoka, hamna mahali pa kukaa, hamna eneo la kukaa, hamna haki ya kukaa, hati yenu ya mashtaka imefutwa ikakumbani. Yesu Kristo akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkono kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo. Kwa sababu hiyo na waamuru, toka kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Chochote ambacho umeshika kwa habari ya ustawi wa huyo mtu na wanyang'anya na waamuru kuachia. Damu ya Yesu inadai haki ya huyo mtu, damu ya Yesu inadai uhuru wa huyo mtu. Kwa hiyo damu, nadai ukombozi, nadai ukombozi, nadai ukombozi wa kila kichwa chake, na mtoa katika mwenendo usiofaa aliopokea kwa baba zake, na mtoa, na mtoa, na mtoa, na mtoa, na mtoa, na mtoa kwenye uadui ulio katika nasaba ya baba zake na mama zake, wajomba zake, na haribu huo mnyororo kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo iliyomkomboa. Kwa sababu hiyo natangaza uhuru wa nafsi yake, natangaza uhuru wa leo yake, natangaza uhuru wa kesho yake, natangaza uhuru wa uzao wake, natangaza uhuru wa ndoa yake, natangaza uhuru wa kazi ya mikono yake. Ndio, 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 hiyo ndoa ya kipepo na ivunja, ndoa ya mizimu na ivunja kwa damu ya Yesu. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kwa mkono kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba. Na kwa sababu umekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo, upate kutoka katika mwendo wako usiofaa uliopokea kwa baba zako, bali kwa damu ya thamani kama mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa sababu hiyo natangaza uhuru wako mbali na ndoa za majini, mbali na ndoa za majini, mbali na ndoa za mizimu. Natangaza uhuru mbali na ndoa za wachawi na waganga, nazivunja hizo ndoa Juu yako kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, na dai huru wa ndoa yako kwa jina la Yesu Kristo, maana muumba wako ni mume wako, Bwana majeshi ndio jina lake. Kwa neno hili na kufungua katika hizo ndoa na kuweka huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Mwachie. Kwa damu ya Yesu lazima uondoke, sio ombi, sio ombi, wala huna hiari ya kuondoka au kuondoka. Ni shuruti, ni amri, ni amri, ni hukumu iliyo katika damu ya Yesu. Out in the name of Jesus. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa, moto kule, moto kutafune, moto wa Roho Mtakatifu kuanzia utosini mpaka uyayoni, moto kutafune, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo anaanza na Mungu aliye, moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo anaanza na Mungu aliye, kuanzia utosini mpaka uyayoni, kila mahali moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo, moto kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia utosini mpaka uyayoni, kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye nyayo, moto kwa jina la Yesu Kristo na Mungu aliye. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante, asante Yesu. Unaondoka, unaondoka, una hiari ya kuondoka ama kutokuondoka. Unaondoka, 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 unaondoka kwa damu ya Pasaka, unaondoka kwa damu ya Pasaka, kwa damu ya Pasaka. Damu ya Pasaka inakutaka uondoke, maana huyu hadaiwi chochote, hadaiwi chochote, hadaiwi chochote, hadaiwi chochote, hadaiwi chochote. Unaondoka, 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 unaondoka. Mwenye nyumba ameingia, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ambaye amemfanya mtu huyu kwa hekalu lake. Unaondoka. Asante Yesu. Kila kilichoko utumwani, kila kilichoko utumwani, kila kilichoko shimoni, na kidai kwa damu ya Pasaka, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachoshikiliwa, kila kilicho shimoni, kila kilichoibiwa ndani yako, na kirudisha, na kirudisha, na kirudisha, na kirudisha, na kirudisha kwa neno la Mungu aliye hai, na kirudisha, na kirudisha, na kirudisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na kufungua kutoka katika matazamio ya Ibilisi na katika maagano yake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Sadaka zake nazitangaza kuwa ni batili kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zake nazitangaza kuwa ni batili. Kwa sababu hiyo, kwa uweza wa damu ya Yesu na kufungua na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Uko huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Natangaza hukumu juu ya miungu yote ambayo imekuwa ikikushikilia kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, sawa sawa na Kutoka 12:12. Bwana akasema, nami nitahukumu miungu yote ya Misri kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Bwana amehukumu miungu yote ya ulimwengu, kwa sababu Yesu mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa sababu hiyo natangaza hukumu iliyo katika damu ya Yesu Kristo juu ya miungu yote ambayo imekuwa ikitesa maisha yako, inayodai uhalali wa kushikilia nafsi yako, ama kutia utumwani, ama kushikilia ndoa yako, ama kazi yako. Navunja huo uhalali kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye. Hizo kesi ni batili, hizo ndoa ni batili. Na ninachojua, nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa neno la Kristo namfungua mtu huyu, namtoa mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, namtangaza kuwa huru, maana Bwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Nami natangaza kwa kuwa damu ya utakaso ni damu ya utakaso wa milele, sawasawa na neno la Waebrania sura ya 10 ule mstari wa 14. Natangaza uhuru wa mtu huyu kuwa kuanzia sasa hamna lolote mnalomdai, na yuko huru kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Omba.
Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, hamna mamlaka, hamna kibali, kwa Jina la Yesu Kristo, robo sakara makoria ya maisha yangu, hamna kibali, hamna mamlaka. Hii Mungu yote iliyokuwa mkitesa watu wa mlango wa baba, watu wa mlango wa mama, kwa jina la Yesu. Ra! Kwa jina la Yesu Kristo.
Ni kwa jina takatifu Yesu tumeomba tukiamini na kushukuru. Sema kila kuachiliwa, kila kushikiliwa kwenye ulimwengu wa roho ambacho chochote kilicho changu kimeshikiliwa na adui, natangaza kushikiliwa huko ni batili, na kwa kuwa ni batili, kila kilichoshikiliwa na kitoa utumwani, na kitoa utumwani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichozuiliwa kwenye ulimwengu wa roho na kitoa utumwani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Haya, toa, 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 toa kilichoshikiliwa, kilichozuiliwa.
Ninatoa kwa damu ya Yesu kila kilichozuiliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ambaye kila mikono yote kwenye giza ambayo imeshikilia kichwa changu kwa jina la Yesu, naikata natoa kila kichwa changu kwa nguvu ya jina la Yesu na kwa nguvu ipitayo majina yote, kwa nguvu ya jina la Yesu ninatoa kila kichwa changu kwa jina la Yesu kilichoshikiliwa na kunyang'anya adui kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya wana wangu kwa jina la Yesu, na kunyang'anya kila kitu changu, na kunyang'anya adui kwa damu ya Yesu, na kutoa mikononi mwako kwa jina la Yesu, na kunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa damu ya Pasaka, na kunyang'anya kazi zangu, na kunyang'anya baraka zangu, na kunyang'anya vibali vyangu kwa damu ya Yesu, na kunyang'anya vitambulisho vyangu, na kunyang'anya vitambulisho vyangu, na kunyang'anya zangu, na kunyang'anya rakasia rakasia rakasia, na kunyang'anya kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu.
Na kunyang'anya, na kunyang'anya kwa damu ya Pasaka, na kunyang'anya kwa damu ya Pasaka, na kunyang'anya kwa damu ya Pasaka, katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini na kushukuru. Sema kila mdhibiti anayeshughulika na ufahamu wangu au wa wana wangu au wa binti zangu au wa mwenzi wangu wa ndoa kwa lengo la kumdhibiti asiweze kufikia malengo ambayo msalaba wa Kristo umeyaweka kwa ajili yangu au kwa ajili yao, kwa jina la Yesu, huyo mdhibiti wa ufahamu, huyo mdhibiti wa maarifa, huyo mdhibiti wa nia, na mwangusha kwa jina la Yesu, na muondosha katika kila lango kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, na iachia damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo katika miimo ya malango ya ufahamu, malango ya maarifa, malango ya ujuzi na kwenye kizingiti chake kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo na haribu kila uharibifu ulioingizwa ndani ya ufahamu wangu, wa wana wangu, wa binti zangu, wa mwenzi wangu wa ndoa, ili kudhibiti mema yasitupate. Kwa sababu hiyo napinga kwa hiyo damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo kila mishale, kila uadui, kila maangamizo, kila mapigo, kila upanga, kila silaha za giza zilizoelekezwa juu yangu na juu ya watu wangu kwa habari ya ufahamu wa kuishi msalaba, kwa jina la Yesu naitangaza damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo kuwa ndio ulinzi, kuwa ndio ulinzi wa malango ya ufahamu, malango ya maarifa, malango ya ujuzi wa kuishi injili ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila maarifa yaliyofanywa kuwa siri kwangu na kwa watu wangu kwa lengo la kututia utumwani, hayo maarifa nayafichua kwa damu ya Yesu, hayo maarifa nayakomboa kwa damu ya Yesu, hayo maarifa nayatoa kwenye utumwa, nayatoa kwenye vifungo, nayatoa kwenye kushikiliwa, nayatoa kwenye kuzuiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nayakomboa, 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 nayakomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maarifa, hayo maarifa, hayo maarifa ya Kuishi msalaba na yakomboa kwa damu ya Yesu, nayakomboa kwa damu ya Yesu. Popote yalipofichwa, kwenye mashimo, kwenye maandaki, kwenye mapango, kwenye bahari, kwenye mito, kwenye mabwawa, kwenye mapango, nayatoa. Toa, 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 toa kwa jina la Yesu, toa kwa jina la Yesu, natoa kwa jina la Yesu. Wa Nazareti, mwana wa Mungu, natoa kwenye kushikiliwa, natoa kwenye kuzuiliwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Toa hayo maarifa kwenye kificho, toa kokote alikofanywa kuwa siri, kokote alikofichwa, yatoe, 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 natoa, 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 natoa. Kila mlichofanya juu ya mtu, ili huyu mtu, ili kuficha msalaba wa Kristo usiwe nguvu zake na ushindi wake na uimara wake, hicho mlichofanya na kiharibu kwa damu ya Yesu, na namfungua kutoka mikononi mwenu, na haribu kila agano utumwa juu yake, na mweka huru kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Nayatoa kwa jina la Yesu. Nayatoa maarifa ya msalaba wa Kristo. Nayatoa, nayatoa, nayatoa yalipofichwa kwa jina la Yesu. Nayatoa, nayatoa, nayatoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ni ya kwangu, ni ya kwangu, ni ya uzao wangu, ni ya mwili wangu, hayo maarifa ya ukirimiwa wa msalaba wa Kristo kwa jina la Yesu. Nayatoa kwa damu ya Yesu Kristo. Nayatoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ninayatoa maarifa.
Siwaelewi, nataka muombe.
Natoa maarifa kwa jina la Yesu. Nayatoa, toa, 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 toa.
Omba, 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 omba. Kila aina ya udhibiti juu yako kwenye ulimwengu wa roho, huo udhibiti na uharibu kwa damu ya Yesu. Nadai uhuru wako sasa kwa damu ya Pasaka yetu Yesu Kristo. Nadai uhuru wako, na udai, na udai, na udai uhuru wako kwa damu ya Yesu. Na udai uhuru wako, na udai uhuru wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu hai. Nafuta madai ya maisha yako, nadai uhuru wako na kutenga na miungu ya baba zako na wajomba zako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nakomesha kila mateso yanayofuatilia nafsi yako, kila mateso yanayofuatilia kazi ya mikono yako, kila mateso yanayofuatilia imani yako kwa Kristo, nayakomesha kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uko huru kwa jina la Yesu. Kila madai juu yako, kila kushikiliwa kwenye ulimwengu wa roho juu yako, na kuharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Nafuta kila madai ya Ibilisi, natangaza kuwa ni batili, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili.
Batili kwa jina la Yesu, ni batili, ni batili, ni batili, ni batili kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichozuiliwa ama kushikiliwa kwenye ulimwengu wa roho nakikomboa kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, na ninatangaza uhuru wako na kila kilicho chako na leo yako na kesho yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haya, madai yoyote juu yako natangaza kuwa ni batili kwa sababu hiyo nadai uhuru wako, nadai uhuru wako kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo. Na udai uhuru wako, ndio, na udai, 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 na udai kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Naangusha mamlaka za giza, naangusha nguvu za giza, naangusha vifungo vyote na mateso, naangusha viini vyote vya nguvu za giza, naangusha maagano yote ya kudhibitiwa na kumilikiwa, nayaangusha, nayaangusha, nayaangusha kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Ibilisi umeshindwa, majeshi yako yameshindwa, majeshi yako yameshindwa kwa sababu ya damu.